Mwanadada Zari the Boss Lady, baada ya uvumi ambao umekuwa ukienea kwa muda mrefu kwenye mitandao na sehemu zingine mbalimbali kuhusiana na yeye kumzimia gavana kutoka nchini Kenya Mike Sonko, hatimaye ameweza kuandika yeye mwenyewe ujumbe kupitia Insta story yake kuelezea ama kufafanua situation hii nzima. Sasa unafahamu kama uliweza kupita kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali, ujumbe huu umekuwa ukizagaa sana ukieleza kwamba Zari ameonesha ama ni mtu ambaye anamkubali sana Governor Mike Sonko na kwamba yeye ndio mwanaume pengine wa ndoto zake na vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikisambaa huko mtandaoni. Sasa ameandika ujumbe huu kwamba this nonsense from this man should stop. No, I have no crush on you. I don't know you. Never met you or anything. Please let me be. You are not my type, Governor. Thank you. Sasa kwa tafsiri ya ujumbe huu anasema kwamba upuuzi huu ama ujinga huu kutoka kwa huyu mwanaume unatakiwa kuachwa. Sina hisia zozote za kimapenzi juu yako. Sikufahamu, hatujawahi kukutana wala chochote. Tafadhali niache, wewe sio type yangu, asante. Sasa hapa ni kama anamtupia lawama Governor Sonko. Sasa sifahamu kama pengine katika tafiti zake amegundua pengine Sonko ndo ametengeneza uvumi huu ama ametengeneza mambo kama haya na kuyasambaza mtandaoni, sifahamu. Ila kwa tafsiri ya ujumbe huu ni kama anamtupia lawama Governor Mike Sonko kutokea nchini Nairobi, I mean kutokea nchini Kenya pale Nairobi. Sasa by the way imekuwa ni issue kubwa sana ambayo inasambaa sana mtandaoni na pengine watu walianza kujiuliza inakuwaje tena Zari the Boss Lady anaanza kuweka mambo kama haya. Unajua zile wakati tunafahamu ana King Bae na harusi yake mwenyewe kama anavyodai ni tarehe 18. And of course tarehe 18 itakuwa ni siku ya Alhamis ambayo ni kesho, au sio? So imekuwa ni issue kubwa sana na ndio maana yeye mwenyewe ameamua kufafanua kupitia Insta story yake. And by the way ujumbe huu hajauacha muda mrefu sana akaweza kufuta kupitia Instagram yake kwenye sehemu hiyo ya Insta story. Imekuwa ni issue kubwa sana na pengine yeye mwenyewe baada ya kuweza kufunguka amewafungua macho watu wengi ambao walikuwa wanaamini kwamba hii kauli ameweza kuitoa yeye mwenyewe ama ni kweli alikuwa na hisia za kimapenzi juu ya Governor Mike Sonko. Lakini kwa anachokieleza ni kwamba hajawahi kukutana na yeye na wala hamfahamu na wala hana hisia zozote za kimapenzi, na anachomtaka hapa gavana kuacha kuendeleza kusambaza upuuzi huu ama ujinga huu. Mtazamo wako ukoje kwenye hili? Naamini utakuwa na lolote la kusema. Share kwenye sehemu ya comments, lakini nikukumbushe kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu ya SNS ufanye hivyo kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.